Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bwana mtazamaji wa Mkemia TV, tumekutana na Father Manager ambaye yuko pia ndani ya WCB na leo Diamond Platnumz ameweza kufungua rasmi ama kuizindua rasmi Wasafi Bet. Tupo na Mkubwa Fella. Baba, heshima yako kwanza.
Nashukuru sana.
Salama kabisa.
Asante sana.
Kwa hatua hii ambayo amepiga Diamond, labda una lipi ambalo unaweza kuzungumza?
Mimi tunauachia uwanja wa sanaa. Lakini kidhati kabisa tunajua kabisa Watanzania wengi wataajiriwa. Watanzania wengi wataona labda kuna nusura katika maisha yao. Kwa sababu betting naye kufikiria kwamba angalau kesho naweza nikapata, unaelewa? Lakini kikubwa kabisa watakaoajiriwa ndio watakaopata maisha.
Sawa mzee, kuna romance ambazo zimekuwa zikiendelea. Unahisi umemuona Mwijaku pale, mmoja kati ya mtu ambaye ametambulishwa kama balozi, kama mtu ambaye atakuwa kwenye moja ya Wasafi Bet. Ule ujio wa Mwijaku, na inasemekana Mwijaku ama inaonekana Mwijaku ni mtu ambaye anaihataki sana WCB na anamhataki sana Diamond Platnumz. Kwako una lipi ambalo unaweza kumshauri ama kumwambia lolote Mwijaku?
Hakuna jambo lisokuwa na mwisho. Kwa hiyo yeye mwenyewe alivyogewa ubalozi kaona ina nafasi kwake yeye kidhati kabisa kwamba Wasafi haipo kwenye kugombana na watu, ila watu wanachukuliaga Wasafi hawajajua nini maana ya Wasafi. Lakini sisi tumekuja kuwakomboa Watanzania, na ndio maana tuliungana kwa tatu kuja kukomboa Watanzania. Lakini leo inavyomachua hivi, watu wengi tunawakaribisha waje tu. Hata kama yule mtu unamuona kabisa yeye anaandika, anafanyeje, anasukuma gari la Wasafi kwa mabaya, lakini sisi tunamkaribisha wewe njoo na mambo yaende.
Sawa, juzi kati bwana kuliibuka mgogoro. Mmoja kati ya msanii ambaye alishakuwa ndani ya WCB, tunamzungumzia Harmonize. Kuna mengi ambayo aliyazungumza mzee wangu kupitia yale ambayo alizungumza Harmonize, na ulishawahi kuzungumza na kusema Harmonize ni mtoto wako, Harmonize ni mtu ambaye alikuwa ndani ya WCB, alikuwa karibu sana na wewe. Labda unaweza kumshauri kipi Harmonize kwa yale ambayo aliyazungumza juu ya Diamond?
Mimi naweza nikamshauri acheze Wasafi betting.
Ndio.
Betting leo tumezindua betting tu. Hatuzungumzii nani kafanyaje, nani kafanyaje. Siku nitafuta tuzungumze hayo. Lakini leo tuzungumzie haya.
Harmonize.
Wanasema mkwanja kila betting.
Sawa, kuhusiana na albamu ya Diamond Platnumz, lini ambavyo itazinduliwa? Kwa sababu tumeshaona wasanii baadhi wameachia albamu zao.
Nadhani kwanza kuna yeye mwenyewe anaenda kufanya video katikati hapa. Nadhani kama sio kesho, kesho kutwa ataporudi ndo tutaanza kuongea kwa wananchi kwamba tunatoa lini albamu. Lakini bado albamu kusema kwamba leo nizungumzie, leo tuzungumzie betting tu. Wasafi Betting ipo tayari.
Sawa, una lipi ambalo sasa unaweza kushow love na watu kuhusiana na swala hili la betting na nini?
Mimi nasema wananchi tu nao kikubwa wao wenyewe tu kujaribu, kwa sababu ni mchezo wa kubashiri, wabashiri, Mungu anaweza akawashikia mambo yakawa mengine kidhati hivyo. Na waloajiliwa, waliopata ubalozi wasimamie ubalozi wao vizuri ili mradi jambo liende.
Tabiri mechi ya kesho mzee, tunajua wewe ni Simba kindakindaki.
Mimi nasema Simba tunamfunga Yanga kuanzia 2 kwenda mbele.
Sawa, neno la mwisho kwa Diamond Platnumz kwa haya ambayo na harakati ambazo zinaendelea, amekuwa kijana.
Mimi nampongeza, tunampongeza na agundue mengi ili mradi tuje kuajili vijana. Vijana wengi wamemaliza mavyuo lakini hawana kazi. Kwa hiyo ifike wakati vijana wote wafanyeje, waje kujiajiri na wapate kazi. Naam.
Bwana, shukrani sana mzee.
Asante.
Yes, bwana mtazamaji wa Mkemia TV, tumekutana na Father Manager ambaye yuko pia ndani ya WCB na leo Diamond Platnumz ameweza kufungua rasmi ama kuizindua rasmi Wasafi Bet. Tupo na Mkubwa Fella. Baba, heshima yako kwanza.
Nashukuru sana.
Salama kabisa.
Asante sana.
Kwa hatua hii ambayo amepiga Diamond, labda una lipi ambalo unaweza kuzungumza?
Mimi tunauachia uwanja wa sanaa. Lakini kidhati kabisa tunajua kabisa Watanzania wengi wataajiriwa. Watanzania wengi wataona labda kuna nusura katika maisha yao. Kwa sababu betting naye kufikiria kwamba angalau kesho naweza nikapata, unaelewa? Lakini kikubwa kabisa watakaoajiriwa ndio watakaopata maisha.
Sawa mzee, kuna romance ambazo zimekuwa zikiendelea. Unahisi umemuona Mwijaku pale, mmoja kati ya mtu ambaye ametambulishwa kama balozi, kama mtu ambaye atakuwa kwenye moja ya Wasafi Bet. Ule ujio wa Mwijaku, na inasemekana Mwijaku ama inaonekana Mwijaku ni mtu ambaye anaihataki sana WCB na anamhataki sana Diamond Platnumz. Kwako una lipi ambalo unaweza kumshauri ama kumwambia lolote Mwijaku?
Hakuna jambo lisokuwa na mwisho. Kwa hiyo yeye mwenyewe alivyogewa ubalozi kaona ina nafasi kwake yeye kidhati kabisa kwamba Wasafi haipo kwenye kugombana na watu, Ila watu wanachukuliaga Wasafi hawajajua nini maana ya Wasafi. Lakini sisi tumekuja kuwakomboa Watanzania, na ndio maana tuliungana kwa tatu kuja kukomboa Watanzania. Lakini leo inavyomachua hivi, watu wengi tunawakaribisha waje tu. Hata kama yule mtu unamuona kabisa yeye anaandika, anafanyeje, anasukuma gari la Wasafi kwa mabaya, lakini sisi tunamkaribisha wewe njoo na mambo yaende.
Sawa, juzi kati bwana kuliibuka mgogoro. Mmoja kati ya msanii ambaye alishakuwa ndani ya WCB, tunamzungumzia Harmonize. Kuna mengi ambayo aliyazungumza mzee wangu kupitia yale ambayo alizungumza Harmonize, na ulishawahi kuzungumza na kusema Harmonize ni mtoto wako, Harmonize ni mtu ambaye alikuwa ndani ya WCB, alikuwa karibu sana na wewe. Labda unaweza kumshauri kipi Harmonize kwa yale ambayo aliyazungumza juu ya Diamond?
Mimi naweza nikamshauri acheze Wasafi Betting.
Ndio.
Betting leo tumezindua betting tu. Hatuzungumzii nani kafanyaje nani kafanyaje. Siku nitafuta tuzungumze hayo. Lakini leo tuzungumzie haya.
Harmonize.
Wanasema mkwanja kila betting.
Sawa, kuhusiana na albamu ya Diamond Platnumz, lini ambavyo itazinduliwa, kwa sababu tumeshaona wasanii baadhi wameachia albamu zao.
Nadhani kwanza kuna yeye mwenyewe anaenda kufanya video katikati hapa. Nadhani kama sio kesho, kesho kutwa ataporudi ndo tutaanza kuongea kwa wananchi kwamba tunatoa lini albamu. Lakini bado albamu kusema kwamba leo nizungumzie, leo tuzungumzie betting tu. Wasafi Betting ipo tayari.
Sawa, una lipi ambalo sasa unaweza kushow love na watu kuhusiana na swala hili la betting na nini?
Mimi nasema wananchi tu nao kikubwa wao wenyewe tu kujaribu, kwa sababu ni mchezo wa kubashiri, wabashiri, Mungu anaweza akawashikia mambo yakawa mengine kidhati hivyo. Na waloajiliwa waliopata ubalozi wasimamie ubalozi wao vizuri, ili mradi jambo liende.
Tabiri mechi ya kesho mzee, tunajua wewe ni Simba kindakindaki.
Mimi nasema Simba tunamfunga Yanga kuanzia 2 kwenda mbele.
Sawa, neno la mwisho kwa Diamond Platnumz kwa haya ambayo na harakati ambazo zinaendelea, amekuwa kijana.
Mimi nampongeza, tunampongeza na agundue mengi ili mradi tuje kuajili vijana. Vijana wengi wamemaliza mavyuo lakini hawana kazi. Kwa hiyo ifike wakati vijana wote mimi nampongeza, tunampongeza na agundue mengi ili mradi tuje kuajili vijana.
Kijana.
Vijana wengi wamemaliza mavyuo lakini hawana kazi. Kwa hiyo ifike wakati vijana wote wafanyeje, waje kujiajiri na wapate kazi. Naam.
Bwana, shukrani kijana.
Mimi nampongeza, tunampongeza na agundue mengi ili mradi tuje kuajili vijana. Vijana wengi wamemaliza mavyuo lakini hawana kazi. Kwa hiyo ifike wakati vijana wote
Kijana.
mimi nampongeza, tunampongeza na agundue mengi ili mradi tuje kuajili vijana. Vijana wengi wamemaliza mavyuo lakini hawana kazi. Kwa hiyo ifike.
Mkemia TV. Hatunaga kazi mbovu.